Dini yako upo unaipenda, unashangilia,
Na mipira huko naipenda, pamoja na dini yako, na kubeti unabeti, pamoja na dini yako umekamatwa.
unabeti,
Nataka nikwambie, saa inakuja utatamani kabisa ya kwamba Yesu angelihubiriwa uokoke, lakini kwa sababu riziki na kudharau, utashangaa kufumba na kufumbua, ni wewe uliyebebwa kwenye jeneza.
inakuja. Ndio. Mbegu kwenye jeneza.
Unatamani urudi katika asili yako, lakini haitawezekana. Unatamani uokoke, lakini haitawezekana. Lakini faraja iliyoje leo Bwana anasema, niangalieni mimi, enyi ncha zote za dunia, mpate kuokolewa.
Ndio. Enyi ncha zote.
Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Yohana cha Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 21.
Ndio. Na
Biblia inasema ya kwamba utamzaa mwana, utamwita Yesu.
utamzaa mwana. Ndio.
Yeye ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao.
Yeye zao.
Hakuna mchungaji anaweza kukokoa mwanadamu na dhambi zako.
Hakuna.
Wakati tukiwa kwenye dini walituambia kwamba yuko mchungaji anaweza kusamehe dhambi, akikuombea na kuambia nenda kasali Baba Yetu 3, kasali Salamu Maria 4, umesamehewa dhambi zako.
Yuko. Maria 4 umesamehe.
Uongo!
Uongo.
Narudia tena, uongo!
Uongo.
Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kusamehe wanadamu wenzake dhambi.
Hayupo.
Ninasema mchana kweupe upate kujua ni uongo wa shetani.
Kweupe. Uongo.
Yesu anasema mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Mimi yote na duniani
Mwenye uwezo wa kumsamehe mwanadamu dhambi ni Mungu peke yake.
peke yake.
Mchungaji wako akikwambia nina uwezo wa kusamehe dhambi, mwambie toka pepo.
Toka pepo mchafu.
Mwambie toka pepo ulaniwe. Unaleta bali za ibilisi. Mchungaji wako akikwambia umesamehewa dhambi, nenda ukasali Salamu Maria 3 na Baba Yetu 3, mwambie ushindwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu
Ninasamehewa dhambi na Bwana wangu Yesu Kristo pekee.
pekee.
Hakuna mwanadamu mwenye uwezo, wala baba yako hawezi, wala mama yako hawezi, wala mimi ninayehubiri hapa siwezi.
Hayupo. Hawezi. Hawezi. Siwezi.
Siwezi kukusamehe dhambi zako.
Siwezi.
Nasema hivi, siwezi kukusamehe dhambi zako.
Siwezi kukusamehe dhambi zako.
Na ndio maana nakuita njoo kwa Yesu Kristo ili uokolewe, akuokoe na uzinzi, akuokoe na ulevi, akuokoe na ukahaba, akuokoe na wizi.
Ndio. Ndio.
Yuko tayari kubeba mizigo yako, yuko tayari kukuokoa.
Ndio. Yuko tayari.
Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba siku ya pili yake yeye Yohana akamuona Yesu akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mwana kondoo wa Mungu.
Ni yeye pekee aliyekuja kuichukua dhambi ya ulimwengu, ili kila aaminiye mtu asiweze kupotea, bali awe na uzima wa milele.
Yeye peke yake. Bali awe na uzima wa milele.
Furaha ya mwanadamu ni kuwa na Yesu.
Ndio.
Furaha ya mwanadamu ni kuwa na Yesu.
Kuwa na Yesu.
Usione mtu anapata ujasiri wa kuhubiri ni kwa sababu ana Yesu.
Ana Yesu.
Huwezi ukahubiri hapa ili hali una michepuko.
Haiwezekani.
Ujasiri unautoa wapi?
Utadai matumizi hapa.
Huwezi ukahubiri hapa ili hali ni mlevi.
Haiwezekani.
Ujasiri unautoa wapi?
Unaotoa wapi?
Ujasiri unautoa wapi? Unahubiri unapenda mimipira Simba na Yanga. Una beti beti tu.
Una beti beti
Unaingizwa kwenye uchawi bila kujua.
bila kujua.
Watu wengi hawajui mamipira ni moja kati ya sanamu inawapeleka watu wengi kuzimu.
Ndio.
Hawajui.
Hawajui.
Ninasema mchana kweupe, hii ni saa ya bibi harusi wa Kristo. Wale watu wanaotaka kwenda mbinguni, tunahubiri injili isiyogoshiwa ambayo inaokoa watu wote na dhambi zao.
Ndio. Amen.
Sionea ya injili, maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Haitaonea haya. Wokovu kwa watu wote.
Na Yesu Kristo hachagui.
Hachagui.
Anasema waleteni vilema kwangu, waleteni viwete kwangu.
Wote. Viwete.
Watu wote wanaitwa kwa Yesu.
Wote wanaitwa.
Matajiri kwa maskini, wenye fedha kwa wasio na fedha, wanaitwa mabosi kwa wasio mabosi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu saa inakuja ambapo hakutakuwa bosi wala maskini. Kila mtu atanyenyekea na kupiga magoti.
Atapiga magoti.
Biblia inasema kwa jina langu nimeapa, kila goti litapigwa Vitu vya mbinguni na vya duniani, Na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Na vya duniani. Ni Bwana.
Kila mtu atasema Yesu Kristo ni Bwana.
Mpaka wewe utakiri Yesu Kristo ni Bwana.
Hata kama ulikuwa mtenda madhambi utasema Yesu ni Bwana.
Utasema Yesu ni Bwana.
Nimehukumiwa kwa haki yangu. Ni kweli nilikuwa mzinzi. Ni kweli nilikuwa mlevi.
Mlevi.
Ni kweli nilikuwa mbetiji, nilikuwa nina beti.
Na beti.
Nilikuwa napenda misimba na Yanga.
Ndio.
Nilikuwa napenda mamipira. Leo hii ninateseka.
Nilikuwa mshabiki wa Yanga.
Leo hii ninateseka. Laiti ningelijua ningelikuwa nashangilia jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ningekuwa wakati wavulana na wasichana wanasema Simba na Yanga, ninasema Yesu ni Bwana.
Yesu, Yesu,
Yesu ni Bwana. Lakini yamefichwa machoni pa usiyaone.
Yamefichwa Usiyaone.
Yamefichwa usiyaone.
Ndio.
Siku inakuja utakaposema laiti ningelijua.
Ningelijua.
Lakini leo tunakuambia ujue.
Ndio.
Niseme nisiseme, wana wa Mungu?
Sema.
Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa mizigo, Nami nitawapumzisha.
Yesu yuko tayari akupumzishe.
Yuko tayari.
Yuko tayari akupumzishe na dini.
Yupo tayari.
Yuko tayari akupumzishe na dini.
Yupo tayari.
Tusome kitabu cha Kutoka. No, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Tusomee mstari wa 16 mpaka wa 18 tuishie hapo. Wakati tunapokwenda kumalizia. Wakati tunapokwenda kumalizia, fungua haraka haraka mwana Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Tusomee kuanzia mstari wa 16.
16.
Inasemaje? Soma.
Anasema, msije mkajiharibu nafsi zenu.
Msije mkajiharibu nafsi zenu.
Mkijifanyia sanamu za kuchonga.
Mkijifanyia sanamu za kuchonga.
Mfano wa sura yoyote.
Hebu rudia, mfano wa nini?
Mfano wa sura yoyote.
Je, mfano wa Yesu yule anayeigiza yule mpolish yule. Si, ni nchi gani yule jamaa anatoka?
Mfano wa sura yoyote.
Sikiliza, kuna mtu anaigiza picha ya Yesu na anachorwa kwenye magazeti na anauzwa na watu wamebandika kwenye nyumba.
Kwenye nyumba zao.
Wanasema Yesu ni Bwana, ndo huyu.
Ndo huyu.
Yule jamaa mwigizaji yule. Hebu rudia mstari, nasemaje?
Mfano wa sura yoyote.
Hebu rudia, msije mkafanya Rudia pale, msije mkafanya
Anasema kwamba msije mkajiharibu nafsi zenu.
Wako watu wameharibu nafsi zao
mkajifanyia sanamu ya kuchonga.
Kwa sababu ya vitu ambavyo wanavichukulia ni kama Bwana, ni kama Yesu. Kumbuka nimekusomea mstari unasema hivi, unaniambia hivi, mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Anasema hivi, msije mkajaribu nafsi zenu kwa kufanya nini? Kwa kuchonga kitu chochote, mfano wa sura yoyote,
Mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume, mfano wa mwanamume.
mfano wa mwanaume, Nikichonga nikaambiwa huyu ni Yosefu aliyemzaa Yesu, baba mlishi wa Yesu. Je, kuna tatizo hapo?
Usifanye mfano wa sura yoyote mwanaume yoyote.
Mwanaume?
Mwanaume, mfano wa mwanaume au mwanamke.
Sasa Mariamu aliyemzaa Yesu. Mariamu aliyemzaa Yesu.
Mfano wa Mariamu.
Sikiliza, sura ya Mariamu.
Mariamu.
Tuna act tulimuona. Nikaweka picha yake ndani. Rudia mfano wa nani?
Narudia tena.
Soma vizuri tafadhali.
Msijiharibu nafsi zenu. Mkijifanyia sanamu ya kuchonga.
Au hiyo Biblia au naongeza vitu vingine. We mama njoo tusomee, huyu jamaa atakuwa anaongeza vitu vingine. Tusomee, weka vitu pembeni. Weka vitu pembeni, atusomee huyu mtu. Atakuwa anaongeza vitu vyake labda. Tuongeze mtu mwingine. Walokole Biblia yao ni tofauti na Katoliki. Eti inaweza kuwa tofauti. Sio tofauti. Hapo wanacho hapo. Mpe. Soma, soma.
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Msijaribu nafsi zenu,
Msijaribu nafsi zenu
mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
mfano wa sura yoyote,
mfano wa sura yoyote,
mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yoyote
mfano wa mwanaume au mwanamke, mfano wa mnyama yoyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni,
aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi.
au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi.
Neno la Bwana.
Neno la Bwana. Oh, watu wamejaribu nafsi zao kwa sababu ya kufanya vitu mfano wa Yesu.
Ndio kabisa.
Wako watu wamefanya vitu mfano wa Yesu.
Mfano wa Yesu.
Yako makanisa wamechonga vitu mfano wa Yesu.
Mfano wa Yesu.
Ukiona kanisa kama hilo, toroka haraka ukimbie.
Toroka.
Toroka haraka ukimbie, kwa sababu umejaribu nafsi yako.
Toroka. Umejiharibu.
Hakuna aliyewahi kumwona Yesu.
Hayupo.
Hata wakati Yesu akiwa duniani, hata hizi picha hizi za kupiga hizi picha hazikuwepo.
Hazikuwepo.
Hizi unazoziona, hata hizi kamera hizo kwa zinapiga picha fulani, hizi za mikanda zile za kuzungusha hazikuwepo.
Hazipo. Hazikuwepo.
Hata unaona hii ni digital hizi hazikuwepo.
Hazikuwepo.
Hakuna mwenye kumbukumbu ya sura ya Yesu, wala sura ya Mariamu, wala sura ya Yosefu, wala sura ya Paulo, wala sura ya Petro.
Hayupo. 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 Hayupo.
Ukisikia mtu akakwambia huyu ni Petro, huyu ni Yohana, mwambie toka pepo, wewe ni mdanganyifu.
Pepo mchafu toka.
Ukisikia akisema hii ni picha ya Mariamu mama wa Yesu, mwambie toka wewe pepo mchafu.
Pepo mchafu.
Ukisikia akikwambia hii ni sura ya Yesu, twende tukaisujudie. Saizi ni njia ya msalaba, twende tukafanye njia ya msalaba. Waambie tumwangalie Yesu, yeye ndiye atakayetuokoa.
Nacha.
Mwambie Biblia inasema niangalieni mimi enyi ncha zote za dunia mpate kuokolewa.
Dunia.
Mwambie siko tayari kuangalia picha unayesema picha ya Yesu, siko tayari, kwa sababu utajaribu nafsi yako, na unapojaribu nafsi yako hautapokelewa.
Siko tayari. Amen.
Yesu anasema niangalieni mimi enyi ncha zote za dunia mpate kuokolewa.
Hautapokelewa.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Yesu ni Bwana, hapana mwingine.
Hapana.
Ndio maana utakuta mtu amening'iniza Yesu wake kwenye shingo, anatembea naye, anatembea naye huyo Yesu. Ukimwambia huyo Yesu kwamba Yesu unaweza kuniokoa, hawezi kuokoa. Yuko Yesu mmoja tu anayeokoa.
Ndio.
Nisikie mtu akisema amen.
Amen.
Nisikie mtu akisema amen.
Amen.
Nisikie mtu akisema amen.
Amen.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema hakuna mwingine kama Yesu.
Hakuna mwingine kama Yesu.
Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu.
Hayuko mwingine kama Yesu.
Wengine ni feki tu.
Feki.
Kuna mayesu wengine wanaigiza kwenye nchi, wanasema mimi ni Yesu.
Mimi ni Yesu.
Mwingine anasema kwamba Yesu amekuja. Wengine kila aina yoyote. Lakini nataka nikwambie, Yesu ni mmoja na ni mfalme wa wafalme.
Ndio. Mfalme wa wafalme.
Alishakufa akafufuka, hayuko tena msalabani. Yesu wa wengine bado yuko msalabani. Yesu wa wengine bado anateswa. Lakini Yesu wangu hayuko kwenye mateso.
Hayuko matesoni.
Alimaliza mateso miaka 2000 iliyopita.
Mwaka 2000.
Alisema imekwisha, akabeba dhambi zote, akabeba mateso yote, yu hai milele na milele.
Amen. Milele.
Lakini Yesu wengine anateswa mpaka leo, anaomboleza mpaka leo, anajuta, wanaendelea kusema tunakulilia Yesu, tunakulilia Yesu. Yesu alisema msinililie mimi, bali jililieni wenyewe na watoto wenu.
Nyinyi watoto wenu.
Hakuna haja ya kumlilia Yesu, tunamlilia, tunajililia wenyewe na watoto wetu.
Ndio.
Yesu alishamaliza kazi. Wewe unayeomboleza nakupa pole, nakupa pole.
Pole.
Unaendelea kuomboleza, ninakupa pole mwanamke, pole mwanaume.
Pole.
Yesu wetu anasema tubuni na kurejea ili mpate kuokolewa, dhambi zenu zifutwe, mpate kuingia mbinguni.
Pole.
Sema amen.
Amen.